Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Khalid Sadik Shaban. Nilikuwa ni mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini mwaka 2020. Nimeamua kuwaita ili niweze kuzungumza nanyi mambo machache baada ya kuona video ya aliyekuwa mbunge wa Iringa Mchungaji Msigwa ikitembea kwenye mitandao, na kwenye video hiyo Mchungaji Msigwa anaonekana akirusha maneno ya kuitukana serikali na kuidhalilisha serikali. Na kama ambavyo nadhani ninyi mmekuwa ni mashuhuda, mimi nilisema tangu nikiwa kwenye kampeni zangu kule Kigoma kwamba mimi pamoja na chama changu tumekuwa tukiunga mkono serikali, tumekuwa tukiunga mkono masuala mbalimbali yanayofanywa na serikali, na hivyo tutakuwa watetezi wa serikali yetu, kwa sababu masuala ya uchaguzi yakishapita kwa kawaida tunarudi pamoja kwa ajili ya kujenga nchi. Lakini sasa nimemuona Mchungaji Msigwa anarusha maneno ambayo kwa kweli yanaudhi kwa sisi Watanzania ambao tuna uchungu na taifa letu. Kwa hiyo kama mwanasiasa, tena huyu hana haja ya kujibiwa na serikali, wala sitegemei Dr. Abbas atoke amjibu. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa, tena mwanasiasa mchanga kabisa, nina uwezo wa kumjibu. Serikali iendelee kufanya masuala ya muhimu kwa ajili ya maendeleo na ujenzi wa taifa letu. Nimemwona kwenye moja ya vitu alivyoviongea Mchungaji Msigwa, anawarushia lawama watu wa usalama wa taifa wa nchi yetu. Anasema wao wamekalia kuiattack Chadema, wamekalia kupambana na Chadema, na wao wamekuwa si watu wa kulisaidia taifa katika masuala ya kiuchumi. Mchungaji Msigwa hana takwimu vizuri za namna ambavyo watu wa usalama wa nchi yetu wanavyofanya kwa ajili ya kuhakikisha mustakabali mwema wa taifa letu. Watu wa usalama wa taifa ni taasisi na wanafanya kazi kama taasisi. Na hapa nieleweke vizuri, si kwamba nawajibia, wanaweza wakaja kujibu, lakini wale ni taasisi ambayo ni nyeti katika maendeleo ya nchi yetu. Wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kuna vijana pale kwenye usalama wa taifa hawalali kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Lakini mtu kama Msigwa anakuja na kuanza kuwa accuse, anawatukana. Labda niweke sawa, nitoe takwimu kidogo, ni mambo gani ambayo yamefanyika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kwa sababu yeye anauangalia usalama wa taifa kwa mustakabali mmoja tu wa swala la kiuchumi, lakini usalama wa taifa unahusika na masuala ya kijamii, usalama wa taifa unahusika na masuala ya kiuchumi, usalama wa taifa unahusika na masuala ya kisiasa. Labda nimuweke sawa, labda kwenye uchumi, usalama wa taifa wa nchi yetu inawezekana wamehusika kwenye haya ambayo nitaenda kuyasema. Mchungaji Msigwa anaweza akaelewa na Watanzania waweze kujua. Kwa mfano, katika ripoti ni Wealth Report ya mwaka 2020, Tanzania ni nchi pekee ambayo inaonekana imezalisha mabilionea wengi kwa mwaka 2019. Ambao miongoni mwa mabilionea hao, bilionea mmoja anakadiriwa kuwa na utajiri wa USD bilioni 1 wa Tanzania. Kwa hiyo Afrika Mashariki na hata ukienda Afrika Mashariki na kati nzima, Tanzania ndiyo nchi miongoni mwa nchi ambayo imezalisha mabilionea wengi. Sasa Mchungaji Msigwa anaposema watu wa usalama wa taifa wa nchi yetu hawatumii ujasusi wao kusaidia nchi yetu iweze kukua kiuchumi, anamaanisha nini? Kama tunaweza tukaona matajiri wengi katika mwaka 2019 wanatokea ndani ya taifa la Tanzania. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, katika kumweka sawa Mchungaji Msigwa ili aache kuaccuse vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mwaka 2020 kwenye ripoti ya The Global Peace Index, taifa la Tanzania linaonekana ndiyo taifa ambalo ni la kwanza Afrika Mashariki kwa amani na usalama, na la saba kusini mwa jangwa la Sahara. Hizi ni ripoti za kimataifa. Lakini Mchungaji Msigwa anatoka na kuanza kutukana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima ajibiwe, na asijibiwe na watu wa ngazi za juu kwenye serikali, ajibiwe kisiasa kama ambavyo yeye ameamua kuchukulia kupeleka kisiasa. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, utaona uhalifu katika nchi yetu umepungua. Ni kazi inayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama, ni kazi inayofanywa na watu wa usalama wa taifa ambao yeye anawadharau na kusema wamekalia kuiattack Chadema. Utaona kuna matukio tulikuwa tunapangiwa matukio, kuna matukio ya kihalifu, kulikuwa kuna matukio yanayoshabihiana na ugaidi.
Mpaka leo nchi yetu iko na amani, ni salama, ni tulivu kabisa. Sasa mtu anatoa wapi jeuri ya kuja na kuanza kuwataki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Kwa hiyo mimi nikasema kama mwanasiasa kijana ambaye naunga mkono maendeleo katika taifa langu na viunga mkono vyombo vya dola vya taifa langu, nitatoka, nitakuja, nitasema ili Watanzania waweze kuelewa haya mambo, kwa sababu tukiacha tunaacha uongo uprevail, uhalisia wa mambo unavyokwenda. Kwa hiyo nilikuwa kumweka sawa tu Mchungaji Msigwa aweze kuelewa kwamba taifa letu linafanya mambo mengi kwa maslahi mapana ya taifa. Lakini vile vile nimeona katika video hiyo inayozunguka Mchungaji Msigwa anapinga miradi ya maendeleo, anasema haina mahusiano na maisha ya watu. Amepinga mradi wa umeme wa bwawa la Nyerere, amepinga miradi ya barabara, reli, anasema havina manufaa kwa taifa. Nadhani Watanzania wana haja ya kuwapima wanasiasa wa namna hii, kuona wana nia njema ya dhati ya kulisaidia taifa au wanaongea tu kutaka kuwapoteza, kuwapotosha Watanzania. Kwa mfano, tangu mwaka 2015 Rais Magufuli anaingia madarakani kuanza serikali ya awamu ya tano, watu waliokuwa wakitumia umeme nchini ilikuwa ni 35%. Lakini kufikia mwaka 2020 anamaliza awamu yake ile ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, 85% ya watumiaji wa umeme, tumefikia 85%, ongezeko la zaidi ya 50%. Lakini leo mtu anakuja anapinga miradi ya maendeleo kama miradi ya umeme. Leo tuna bwawa lile la umeme, mradi wa bwawa la Nyerere, tunaenda kuzalisha megawati 2115 ambazo zitakuja kutumiwa na Watanzania. Sasa anaposema miradi ya maendeleo inayofanywa na serikali, huyu Mchungaji Msigwa, haiendani na kuakisi maisha ya Watanzania. Wanaotumia umeme huu ambao tunaenda kuzalisha kwenye bwawa la Nyerere ni watu gani kama sio Watanzania? Rais amefocus kwenye kutengeneza miradi ya kimkakati ukiwemo mradi wa uzalishaji wa umeme wa Mto Rufiji kule bwawa la Nyerere. Lengo tupate umeme wa ziada kwa sababu tuna ongezeko la viwanda. Viwanda vitahitaji umeme wa kutosha. Sasa tunazalisha umeme, viwanda vikatumie, kwa sababu tuna ongezeko la viwanda. Viwanda vilivyoongeza katika awamu ya serikali ya awamu ya tano ni vingi. Sasa Mchungaji Msigwa anakuja anapinga kwamba miradi hii ya maendeleo haiakisi haina mahusiano na maisha ya watu. Sasa kama viwanda vinazalishwa, umeme unazalishwa kama ambavyo imekuwa ni focus ya rais, uende ukasaidie uwekezaji wa viwanda. Sasa watu wanaowazungumzia hapa ni watu gani? Kwa sababu wanaohusika kufanya kazi kwenye viwanda ni watu. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja nitamjibu, na naweza nikawa simjibu kwa niaba ya serikali, lakini namjibu kama Mtanzania wa kawaida kabisa kwamba waache hizi siasa za kupinga pinga, tuje kwenye siasa ambazo zina focus ya kuijenga nchi yetu, kwa maana taifa letu ni bora kuliko kitu chochote, kuliko hata sisi wenyewe ambao inawezekana tumekuwa tukijiona sisi ni wa maana sana. Taifa letu ni la maana kuliko sisi na hadhi zetu sisi. Lakini vile vile Mchungaji Msigwa ameongelea watu kutokuwa na uhuru katika taifa letu. Watu hawana uhuru wa kuzungumza. Sijajua uhuru anaozungumzia ni upi, kwa sababu leo mimi nimewaita ninyi waandishi wa habari nazungumza na nyie. Je, na uhuru wa kutoa maoni au sina? Lakini yeye mwenyewe alikuwa anaongea na chombo cha habari. Yaani mtu anaongea na chombo cha habari kutoa maoni yake, lakini anasema Tanzania hakuna uhuru wa watu kutoa maoni. Sasa mnaweza mkapima hapa ninyi wenyewe mkaona na Watanzania wakaona kwamba tuna wanasiasa wa aina gani kwenye taifa letu ambao wanapinga maendeleo ya taifa letu. Lakini vile vile anazungumzia kwamba kwenye video yake hiyo nimeona Mchungaji Msigwa akizungumzia kwamba imefikia watu wanakosa uhuru mpaka wanakimbia nchi. Niweke sawa hapa Watanzania waelewe. Swala la mkakati wa baadhi ya wanasiasa kukimbia nje ya nchi ni swala ambalo walilipanga wao wenyewe kutaka kuidhalilisha nchi yetu. Walipanga aanze Lema akimbie kwenda nje ya nchi, wakapanga afatie Nyalandu akimbie kwenda nje ya nchi, wakapanga afatie John Heche, na wakapanga na Msigwa mwenyewe alikuwa kwenye list. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu vikagundua kwamba wana mkakati ya kwenda kudhalilisha taifa. Sasa leo anakuja anaanza kusema watu hawana uhuru wa kutoa maoni. Wanataka uhuru upi wa kutoa maoni kwenye taifa letu? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nikasema niweze kuzungumza ninyi, niwaambie na niweze kumjibu Mchungaji Msigwa bila hofu kabisa kwamba taifa letu liko focused kwenye maendeleo na sio cheap politics ambazo wao walizoea kuzifanya. Lakini vile vile ndugu zangu waandishi wa habari, Kuna swala la kuhusu mfumo wa elimu. Mchungaji Msigwa amewa accuse wataalamu wa elimu kwenye clip yake inayotembea mitandaoni. Anasema wataalamu wetu wa elimu pamoja na product ambayo inazalishwa kutokana na vyuo vyetu haina uwezo wa kuwaza critically. Mimi nitakuwa tofauti kabisa na yeye kwa sababu kuna maprofesa vyuo vikuu wanafanya tafiti kila siku kwa maslahi ya taifa. Kuna madokta wanafanya tafiti kila siku kwa maslahi ya taifa. Kuna vijana wazuri tu wamezalishwa na vyuo vikuu vyetu ambao wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa letu. Lakini at the same time, hata kama ni mabadiliko kwenye elimu, mimi ni mtaalamu kwenye elimu, mimi ni mwalimu kitaaluma. Unapotaka kufanya mabadiliko kwenye elimu, sio ndoto tu unaota usiku, asubuhi unaamka unafanya mabadiliko. Lazima utoe room, utengeneze debates, watu wajadili mabadiliko kwenye elimu. Sasa mfumo wa elimu anaozungumzia hauzalishi watu, anasema umelala, na mpaka anawatukana maprofesa hawakuni vichwa. Anataka maprofesa wakune vichwa kwa kiwango gani, Mchungaji Msigwa? Kwa hiyo nikasema, ndugu waandishi wa habari, nipate nafasi ya kuweza kuzungumza nyie, nimweke sawa tu kwamba wataalamu wetu wapo ndani ya nchi yetu, wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Kuna watu ambao wako very critical. Kwa mfano kwenye swala la elimu, ukitaka elimu izalishe aina ya watu unaowataka, unabidi urudi kwenye mitaala, uangalie mitaala. Sasa mitaala hatubadilishi hivi hivi, ni masuala ya kitaalamu haya. Lazima uruhusu debate, lazima uandae watu, uzalishe product, na ndicho ambacho saizi vyuo vikuu vinafanya. Saizi watu wanaozalishwa ni watu ambao wanaweza wakaja wakaingia kwenye hizo arguments na kufanya mabadiliko. Sasa hatubadilishi haraka haraka kama ambavyo yeye anawaza. Kwa hiyo nikasema nipate nafasi ya kuweza kuzungumza, ndugu zangu waandishi wa habari, niweke sawa. Lakini vile vile anasema nchi sasa hivi imekosa political stability. Hoja yake aliyoitoa kwamba nchi imekosa political stability ni kwa sababu sisi vyama vya upinzani tulishindwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na kama tungekuwemo kwenye bunge, kwa mfano wa bunge, tungekuwemo kwenye bunge ndio nchi ingekuwa na political stability. Suala la kushinda kwenye uchaguzi, ndugu waandishi wa habari, sio favor. Ni majority wanaamua, haliji kwa favor. Sisi tulishindwa kwenye uchaguzi mkuu kwa sababu Watanzania waliamua walioshinda ambao ni Chama cha Mapinduzi washinde. Sasa kama anataka favor, warudi mezani sasa wamuombe Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunaona ni kweli, wakubali kwanza kwamba tumeshindwa, tunaomba tuwe sehemu ya serikali, tujenge nchi. Sasa wako pembeni, wao kazi yao ni kutukana serikali, at the same time wanasema tumekosa political stability. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa staili hiyo. Ni lazima kama wao wanaona kuna haja wao kuwa, wakisha admit kwamba tulishindwa, waje sasa waombe serikali ikae na wapinzani ili tuweze kujenga nchi. Na rais wetu amekuwa ni mtu ambaye hana shida kabisa, hana shida kabisa, ni msikivu. Kwa hiyo kama tutaenda tukakaa vizuri tukamuomba kwamba Mheshimiwa Rais, ni kweli masuala ya uchaguzi yameshaisha na sisi tunataka tuwe part ya serikali, tufanye katika serikali yako, naamini anaweza karidhia kabisa, badala ya kuanza kutukana tukana serikali. Na mwisho, ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kugusia kidogo, kwa sababu niliona pia kwenye mitandao huko hivi karibuni mwalimu wangu, ni admit huyu ni mwalimu wangu Dr. Charles Kitima, alikuwa na yeye anafanya evaluation zake baada ya uchaguzi mkuu, anasema kwamba Watanzania wamemaliza uchaguzi wakiwa hawana furaha. Nilipata shida kidogo kuelewa Watanzania wazungumzia ni Watanzania gani, kwa sababu wale walioshinda wamefurahishwa na ushindi waliopata. Sisi ambao tumeshindwa, kukosa kwetu furaha haiwezi kumaanisha Watanzania wengi wamekosa furaha. Uchaguzi ulifanyika vizuri, kila kitu kilienda vizuri, walioshinda wameshinda. Sasa inakuwaje sisi ambao tumeshindwa kukosa kwetu furaha ndio Watanzania wengi hawana furaha, wakati majority walioshinda wao wanafurahia ushindi? Sasa kauli nyingine viongozi wa dini wasipende kuwa wanaziongea kwa sababu zinaweza zikagawa taifa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuweka sawa ni tuepuke mambo ambayo yanaweza yakatugawa kama taifa, ili tuendelee kwenda katika mustakabali mwema na tuijenge nchi yetu. Mimi ni mwanachama wa chama cha TLP na nilikuwa mgombea kupitia chama cha TLP. Lakini kuna kitu ambacho, ndugu mwandishi wa habari, Watanzania wanatakiwa waelewe. Kuwa chama cha upinzani haimaanishi ndio unapata kibali cha kupinga maendeleo ya nchi. Na tumekuwa tukisema hili kila siku.
Kwamba unapokuwa chama cha upinzani haimaanishi kwamba wewe ndio una kibali cha kupinga kila maendeleo ya nchi. Kwa mfano sisi chama changu kilitoa mwelekeo mapema kabisa baada ya vikao vya baraza kuu, kamati kuu, kwamba sisi tutaunga mkono yale mambo mazuri yote ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifanya. Sasa kwa mujibu wa swali lako sasa, ndugu mwandishi wa habari, unataka kama kuna mambo mazuri yamefanywa na serikali, kwa sababu tu mimi niko chama cha upinzani nije niyakatae kwa sababu niko chama cha upinzani? Ukienda hata Uingereza kule kuna party ambayo ni loyal to Her Majesty. Wanafanya siasa za wanapokuwa na jambo wanakaa, wanashauri, sio kukataa. Nchi inanunua ndege, ndege zinapeleka madawa mahospitalini Iringa, Kigoma, Tabora, Singida na wapi. Alafu mimi nije hapa kwenye vyombo vya habari, niite vyombo vya habari nianze kutukana niseme ndege ni mavitu tu. Nchi inatengeneza miradi ya umeme kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania. Mimi nije kwenye vyombo vya habari nianze kusema kwa sababu ni mpinzani, huu mradi wa umeme ni bure, hauna kitu chochote. Nchi inajenga reli standard gauge ili bidhaa zitoke bandari ya Dar es Salaam ziende Kigoma, zivuke kwenda Kongo. Kwa sababu ni mpinzani mimi nije nikatae? Sasa hii ni aina ya siasa ambayo haizalishi wanasiasa wazalendo kwa taifa lao. Kwa ndugu mwandishi wa habari, kwanza mimi pamoja na kuwa chama cha upinzani, hiyo haiwezi kuwa permit ya mimi kupinga maendeleo ya taifa langu. Kwa hiyo niko chama cha upinzani, lakini naunga harakati za ukombozi za kiuchumi zinazofanywa na taifa langu. Kwa hiyo nitakuwa tofauti kabisa na hao wanasiasa wengine.